Ndugu zangu wapendwa, leo tarehe ya 17 mwezi wa sita, siku ya Jumatatu, tunatafakari upendo na haki ya Mungu ambazo ni njia za Mungu zilizo kuu, upendo na haki. Neno la Mwenyezi Mungu kupitia masomo mawili yenye mafundisho makuu kuhusu haki na upendo tunapata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 16, ambapo tunashuhudia hadithi ya Nabothi na shamba lake la mzabibu, na pia somo jingine Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi 42, Yesu anapotufundisha kuhusu upendo na msamaha. Katika hilo somo la kwanza tunaona jinsi mfalme Ahabu alivyotamani shamba la mizabibu la Nabothi. Nabothi alikataa kuuza urithi wa baba zake, na hapa tunashuhudia dhamira ya Nabothi kulinda urithi wake. Urithi huu ni kama mizizi ya imani yetu ambayo tunapaswa kuilinda na kuithamini. Lakini mfalme Ahabu akishirikiana na mke wake Yezebeli walitumia uongo na udhalimu kumnyang'anya Nabothi shamba lake na hatimaye akauawa. Hii ni mfano wa jinsi dhuluma na tamaa zinavyoweza kuvuruga haki na amani katika jamii. Katika Injili ya Mathayo, Yesu anatufundisha njia mpya ya kukabiliana na dhuluma, na anasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigia shavu la kuume mgeuzie na la pili. Yesu anatumia mfano wa kushambuliwa usoni kutufundisha juu ya upendo na msamaha. Kugeuza shavu ni kama kuchagua kuonyesha upendo badala ya kulipiza kisasi. Hii ni njia ngumu, lakini ndiyo njia ya Mungu anayotamani tuishi. Mfano huu unatuonyesha jinsi tunavyopaswa kuachana na visasi na kuchagua njia ya amani siku zote tunapohusiana na ndugu zetu. Kama vile mti ulioimarika katika udongo mzuri hutoa matunda mazuri, vivyo hivyo tunapopandwa katika upendo wa Mungu tunazaa matunda ya msamaha na haki. Upendo na msamaha ni kama mbegu zinazopandwa katika mioyo yetu, na tunapozipalilia zinakuwa na kuzaa matunda mazuri. Sala ni kama maji yanayomwagilia mbegu hizi. Tunaposali tunapata nguvu ya kusamehe na kupenda. Tunaposhiriki sakramenti tunapata chakula cha kiroho kinachotuwezesha kuishi kama Yesu alivyotufundisha. Jumuiya za Kikristo ni kama bustani ambapo tunakuwa pamoja, tukijengana na kusaidiana katika safari ya imani. Na kushika amri za Mungu ni kama kuilinda bustani yetu dhidi ya magugu ya dhuluma na chuki. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tunapojifunza katika somo la kwanza habari ya Nabothi, tunaalikwa kuwa na ujasiri wa kulinda haki na urithi wa imani yetu. Na tunapojifunza kutoka kwa Bwana Yesu, tunatakiwa kuwa tayari kuonyesha upendo na msamaha hata kwa wale wanaotutendea mabaya. Hii ndiyo njia ya Mungu, njia ambayo inaleta uzuri na amani katika ulimwengu wetu huu. Basi tuendelee kupanda mbegu za upendo na haki katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Mungu atatuwezesha kuvuna mavuno ya baraka na amani kwa utukufu wake. Amina.
Ya Bwana Mungu wetu.